Baadaye. Lakini kwingineko, huko Kericho, siasa za bunge la kaunti ya Kericho ziliendelea kwa siku ya pili baada ya kuondolewa kwa naibu spika wa bunge la kaunti hiyo hapo jana. Na mapema leo mchana, kikao cha leo kilikumbwa na wasiwasi wakati wa wawakilishi 18 walioshirikiana na naibu spika aliyebanduliwa Eric Bett walipofungiwa nje wakati wa uchaguzi. Na baada ya uchaguzi huo uliokumbwa na utata, Cheruiyot Bett aliteuliwa kuchukua nafasi ya naibu spika mpya. Uchaguzi huu uliendelea licha ya agizo la mahakama ya juu lililotolewa na Jaji Joseph Sergon kuzuia bunge hilo na spika wake Patrick Mutai kuendesha uchaguzi au kumwapisha naibu spika mpya.
An order is issued to restrain the Speaker, County Assembly of Kericho, from scheduling an election of a new deputy speaker and swearing in the said deputy speaker. Prayer number two, order number two is that pending inter-parties hearing of the motion, an order is issued to restrain the Speaker, County Assembly of Kericho, from acting on the resolutions of a special sitting held on 25th November 2024, purported to have removed the deputy speaker from office. And lastly, that pending the inter-parties hearing of the motion, an order is issued for the petitioner deputy speaker to retain, hold, serve, and discharge all the functions of the deputy speaker of Kericho County Assembly, given under my seal, a hand and seal of this honorable court this day, 25th November 2024.
Rais William Ruto alifanya ziara